Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutakuwa na kichwa cha somo kinasema hivi: usiige kukosana na Mungu kwa Lusifa. Andika, usiige kukosana na Mungu kwa Lusifa. Ya jina unalompa mwanao, unampa ni jina namna gani? Lakini wanawake wengi hatujui kabisa kwamba Lusifa maana yake nini. Unajua Lusifa jina zuri, kimuita mwanangu Lusifa, safi kabisa. Mama Lusifa, habari za leo mpendwa mama Lusifa, unafurahia na kufurahia jina zuri. Lazima tuangalie historia ya jina unayempa mtoto wako. Jina Bwana libarikiwe. Hapa nimetulia, tunarudi katika kichwa chetu kinasema usiige kukosana na Mungu kwa Lusifa. Jina Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lusifa ni jina la shetani. Lusifa. Lakini kule mbinguni aliitwa Lusifa, alikuwa jina kama zuri tu. Kule mbinguni alikuwa Lusifa na alikuwa ni malaika. Lusifa alikuwa ni malaika kule mbinguni. Alikaa na baba yake kule mbinguni vizuri. Aliishi mbinguni vizuri. Biblia anasema Lusifa alikuwa ni mzuri wa sura, alikuwa ni mpana wa uso wake, alikuwa ni mtu mzuri ambaye anapendeza. Alipewa mamlaka kubwa tu kule mbinguni. Jina Bwana libarikiwe. Aliheshimiwa na Mungu, alimpenda tu kama mtoto wake vizuri. Unaona? Alikuwa ni nini? Ni malaika. Sawa, kule mbinguni. Alipewa heshima tu vizuri. Lakini Biblia anasema kwamba aliyepewa mamlaka na kuheshimiwa ni Yesu Kristo kuliko wote malaika walio mbinguni. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Lusifa alipoyaona hayo, alihurumia moyoni mwake, iliingia roho mbaya ya wivu, hakupendezwa. Kwa nini huyu apewe cheo kikubwa namna hii? Kwa nini aheshimiwe namna hii? Alitaka na yeye aheshimiwe kama Mungu. Alijiinua kama Mungu, aliota kiburi kama Mungu, ili afanane na Mungu, ili afanane na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Akataka kufanana na Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Kiburi kikaingia kwa Lusifa. Lusifa iliingia dhambi mbaya kwake kwa sababu alikuwa anataka kubeba utukufu wa Mungu. Mungu ni Mungu. Mungu hafananishwi. Mungu hafananishwi na kitu chochote. Yeye ni Mungu milele yote. Ndio maana Biblia anasema yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni mwanzo na mwisho, maana yeye ni Mungu. Lakini Lusifa akataka kufanana na Mungu. Akataka kubeba utukufu wa Mungu. Kiburi kikajaa, akaanza kujiinua. Hakutaka kumheshimu huyu mwana wa Mungu. Hakutaka kumheshimu Yesu Kristo. Hakutaka kumheshimu hata Mungu. Alijaa kiburi. Alitaka yeye ndiye abebe ule utukufu, yeye ndiye awe mkubwa, yeye ndiye ainuliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Roho ya kiburi ilijaa kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Ilijaa kwake roho ya kiburi Lusifa. Ndipo Mungu alipomuona, Mungu alifadhaika, Mungu hakupendezwa, Mungu alichukia, alichukizwa na ile roho, hakupendezwa. Biblia inasema Mungu alimfukuza kule mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Alipoona maovu yake yanayotendeka, alianza kutenda maovu kwa sababu ya wivu, kaingia wivu na dhambi zikaingia, akaanza kutenda dhambi za kila namna, akaanza kufanya kila dhambi. Maana ana kiburi, anataka kuwa yeye ndiye abebe mamlaka, abebe utukufu zaidi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wa Mungu amehubiri sana jana, akasema mbeba maono tufanye nini? Tuunge mkono maono ya mbeba maono, tuunge mkono. Lakini yeye hakutaka kuunga mkono jinsi baba yake mbinguni Mungu anavyotaka, hakutaka kuunga mkono. Yesu Kristo jinsi alivyopewa na Mungu anavyofanya, hakutaka kuunga mkono. Alitaka yeye ndiye ainuliwe, yeye ndiye awe juu ya mamlaka zote. Jina la Bwana libarikiwe. Kiburi kikajaa, lakini Mungu alivyochukia alimfukuza. Biblia inasema Lusifa alikuwa ni malaika mbinguni, alifukuzwa mbinguni akatupwa kuzimu. Kwa sababu ya nini? Ya kiburi chake. Akaondolewa mbinguni kwa sababu ya kiburi. Jina la Bwana libarikiwe.
Jamani, kiburi ni kibaya. Kiburi hakifai. Neno la leo linatuambia kwamba usimwige shetani. Kuiga shetani anavyotenda dhambi ndivyo unavyomuunga mkono Lucifer. Wewe unamwiga shetani unapotenda dhambi, unamkufuru Mungu, unamwacha Mungu, unazini, unatenda dhambi ovyo ovyo, unafanya mambo yake namna machafu, unamwiga shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu baba yako waongo shetani ndio aliyefanya. Maana Biblia inasema shetani ni mwongo. Shetani ni mwongo, sio mkweli. Shetani ni mtenda dhambi. Mambo yote anayetaka afanyike ya dhambi anayafanya yeye. Sasa wewe unapotenda dhambi, kumbuka wewe unamwiga shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Hauko upande wa Mungu, hauko katika maana ya Mungu, hauko katika mpangilio wa Mungu, hauko katika mpangilio wa Yesu Kristo mwana wa Mungu, uko mbali. Ndio maana utakuta watu wengine hapo kanisani ana hawara, yuko hapa. Lakini unaona naibu kwa sababu ulitembea naye. Hakika habari za Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Unalia, unabubujika, naomba Mungu. Unalia kwa ajili ya Bwana. Unamwambia Bwana nisaidie hili. Unasema na Mungu wako lile ambalo unahitaji. Unaambia Bwana nisaidie, Bwana uniongoze. Unamwomba Mungu wako wa mbinguni. Lakini unapofanya matendo ya ibilisi, wewe umemwiga shetani. Na huyo ndio nani? Ndio baba yako. Na ndio utakwenda naye, kwenda na mtu mwingine. Maana Mungu hatakupokea hata siku moja, tusijidanganye. Ni huruma ya Mungu kuona kwamba ulimwengu umeharibika, dunia imetenda dhambi, dunia imeharibika. Akasema ni mtume nani aende ulimwenguni kuokoa ulimwengu? Mungu akarudi mbinguni. Biblia inasema malaika waliko mbinguni, wazee 24 walioko kule mbinguni, wanakizunguka kiti cha enzi, walinyamaza kimya, hakuna aliyejibu. Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye aliyejibu peke yake, akasema Bwana nitume mimi, nitume mimi Baba. Haleluya, haleluya. Mungu alifadhaika. Roho nikasema la, mtoto amekubali, kwa sababu alijua yeye ndiye anakwenda. Alijua duniani kuna mateso, alijua duniani kuna changamoto, alijua duniani kuna shida, alijua duniani kuna tabu. Anakwenda kukutana na mambo makubwa na mateso makali. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Yesu akasema nitume mimi, akaja hapa ulimwenguni. Unayetenda mema uko upande wa Yesu, uko upande wa Mungu. Lakini unapotenda dhambi, unapogombana na majirani zako, hauko upande wa Mungu tena. Mungu hajasema hivyo, amesema wapendeni majirani zenu. Amesema wapendeni marafiki zenu. Mpo kanisani mpendane, asiwepo kugombana, asiwepo kutukanana. Sisi ni ndugu, sisi ni familia moja, sisi ni watu wa moja, wa baba mmoja, wa Yesu Kristo, wa Mungu Baba aliye mbinguni. Ni lazima tumheshimu Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko upande wa Mungu. Lakini ukienda kinyume na Mungu, tayari wewe umemwiga shetani. Wewe ni mtoto wa shetani. Wewe ni mtoto wa Lusifa. Wewe ni mtoto wa Ibilisi. Lazima tujiangalie. Tuna wakati mgumu, wakati mgumu ambao umejaa dhambi, umejaa maovu, maovu mbalimbali yamejaa. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi unaweza ukatongozwa mko nyumba moja, watoto wa baba moja, unatongozwa mahali hapa, unakubali? Unakubali? Unakuwa mtoto wa Mungu kweli? Nauliza kanisa, unakuwa mtoto wa Mungu? Si mtoto wa Ibilisi, mtoto wa Lusifa. Kwa hiyo unamwiga shetani, unatenda dhambi. Na kwamba hapa siko upande wa Mungu, niko upande wa shetani. Kwa nini utenda maovu? Kwa nini ufanye hayo? Tumikieni Mungu katika roho na kweli. Ghadhabu yake ni kubwa. Ghadhabu yake ni kubwa, haifai. Siku ile inakuja mbaya, inawaka kama tanuru ya moto. Siku ile ni mbaya, inatisha. Tutaibika, tutatia huruma. Itakuwa ni huzuni na sikitiko. Tusimwige shetani. Tusimwige Lusifa. Tumwige Lusifa kama alifukuzwa kule mbinguni, acha mwangalie Yesu, mtazame Yesu, mtumikie Mungu wako katika roho na kweli. Muamini Yesu, usidanganywe na mambo ya dunia yote yale. Usidanganywe na dhambi yote ile. Upo kanisani.
Nauliza hasa wanawake wapumbavu wasio na akili. Wewe unakwenda kumwanikia mtu mko naye kanisani? Nakuuliza. Si udada, si kidada, si kimama, kinani? Unamwanikiaje? Wewe ndio mwanzilishi wa dhambi, sio ndio Eva? Jina la Bwana libarikiwe. Aliyetenda dhambi kubwa si alikuwa ni Eva? Aliyempotosha Adamu si alikuwa ni Eva? Sasa wanawake wapumbavu wajinga wanaokubali, unatongoza ndiye. Hata kukubali, unakubali kitu gani? Wewe ni mwana wa Ibilisi. Ni mtoto wa shetani. Ni mtoto wa Lucifer. Una mume wako unakubali kubali nini? Simama imara. Akikwambia na kutafuta ni kijana yuko mumwambia na kupeleka kwa mchungaji.
Ya 14 mstari wa 12 hadi 16. Neno linasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota wa alfajiri.
Huyo Lucifer huyo unampa majina watoto wenu. Twende.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Ndio.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Afanane na Mungu. Naona kiburi cha shetani. Lucifer. Atakiinua kiti chake atafanana na Mungu. Anataka fanana na Mungu. Twende.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho wa shimo.
Ndio.
Mstari wa 16.
Akashushwa akatupwa kuzimu. Twende.
Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia?
Aliyedanganya nchi, aliyedanganya watu. Twende.
Aliyeitetemesha dunia, huyu ndiye aliyeitikisa falme. Amina.
Amina. Naam. Kwa sababu shetani anatikisa farume. Amewadanganya watu, amekudanganya na wewe, umeshindwa kusimama katika kiroho, umeshindwa kumtumikia Mungu katika roho na kweli, umeshindwa kumtumikia Mungu wa kweli. Unamwiga shetani, unamwiga baba yako. Utatupwa kuzimu, utafukuzwa siku ile. Kama yeye alifukuzwa akatupwa, je, wewe ni nani? Alikuwa ni malaika lakini alifukuzwa akatupwa duniani. Wewe ni nani? Tusidanganywe na ibilisi. Tusidanganywe, tusimame imara, tuwe na nguvu kiroho, tumtumikie Mungu katika roho na kweli. Tutamwona Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Hebu soma Mwanzo, soma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 17. Fungua mwingine hapo. Changamka. Mwanzo sura,
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 17. Neno la Bwana linasema, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 hadi 17.
okay.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Hapo anamlani nyoka aliyemdanganya Eva. Naona? Akawadanganya na Adamu, akaambia kuleni matunda, akala matunda, akasema mmelaaniwa. Walipokea laana na Mungu. Twende baba.
Amina. Mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utauponda kichwa na wewe utaponda kisigino, na wewe utamponda kisigino. Mstari wa 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako.
Ndio? Ndio maana mnapata uchungu. Kwa sababu gani? Mama yenu alitenda dhambi. Na nyinyi mnamwiga huyo kutenda dhambi. Unakwenda kujifungua operation. Lakini singekuwepo operation, Kusingekuwa matatizo yoyote, tungekuwa tunaokota watoto. Lakini unateseka mpaka unaapa siji kubeba tena. Wakina mama uongo? Na mnafuata huyo mama yenu tena kutenda dhambi, bado mnaongeza madhambi. Twende baba.
Amina. Na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kama mumeo, naye atakutawala.
Amina.
Mstari wa 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa wewe umeisikiliza sauti.
Amesikiliza sauti ya mwanamke pamoja na huyo nyoka. Twende.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Amen.
Amina. Ni Adamu huyo analaaniwa kwa sababu alimkubali nyoka, alikubali sauti ya mwanamke aliyeipata kwa nyoka na akatenda yale yale, akamkubali yule mwanamke, akamwasi Mungu.